Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada hapa niko Kijipwa Police Station baada ya kushikwa na maafisa wa polisi. Nimebeba tende kwenye gari yangu ya Probox na tende zenyewe ni boksi 36. Wakasema kuwa ni hatia hiyo na ni lazima nitafute pesa nilipe bondi niachiliwe, kesho nende kotini. Na kama unavyoona hakuna vibanda vya M-Pesa wala hakuna maduka hapa. Tumetoka tutafuta vibanda vya M-Pesa hatujapata, hata tumechanganyikiwa, hatujui tufanye nini. Na hata kama tutakipata hiko kibanda cha M-Pesa, nikilipa nalipa bond, kesho kotini. Kisa na maana ni kubeba boksi 36 kwa minajili ya kuwapelekea mandugu zetu katika maeneo ya Kilifi. Na nimejaribu kuwasiliana na marafiki zangu wale ambao najua wanaweza kutusaidia kwa upande huu, lakini hawajashika simu, wengine hawapatikani. Najua ni Ramadhani hii, watu huwa wamekesha usiku kwa minajili ya qiyamul layl. Basi ikiwa mtu atakuwa na msaada wote juu ya hili, basi atawasiliana na mimi, ama kama ni vipi nitafurahi. Wallahi mimi kila siku nasema lau kama ingelikuwa au wangelikuwa maofisa wa polisi, yani wako focus na majambazi, wako focus na wale wahalifu wa kiukweli, wallahi nchi yetu ya Kenya ingelikuwa imefika mbali katika usalama. Lakini la ajabu ni kuwa yule ambaye hana makosa, yule ambaye yuko site ndiye anaonekana kwa wao ni adui. Hili ni jambo kwamba mimi lanishangaza. Mtu kubeba tende, watakuwa nimebeba tende kwenye gari la kibinafsi la private box kama hizo, kwamba boksi hizo hata zikawa ni boksi za nyumbani tu, ni boksi za nyumbani, hata kama nimebeba na juu, lakini baada ya kuelewa ni kwa boksi hizi twawapelekea maskini, na tukisema twenda kuwapelekea maskini ni kwa pia twaisaidia serikali. Sisi tukisema twenda kuchimba visima katika kijiji fulani, kijiji fulani au vijiji fulani, bado huwa tuko katika kuisaidia serikali. Kuna sehemu hazina maji, kuna sehemu hazina chakula, kuna sehemu, lakini naona kwa hivyo bila ikhtisar ni kuwa ikiwa kuna yote ambayo kwamba ataweza kuwasiliana na wale ambao ni wahusika wa mambo haya ili hii maneno imalizwe, basi ni tafurahi. Lau kama haitowezekana, basi hakuna shida, itakuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ashakadiria nilale seli, na ashakadiria kesho niende kotini, na ashakadiria niingizwe shimo la tewa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na napenda niambie familia yangu na watu wangu wale wote wanaonipenda ambao hawana uwezo wa kuweza kunisaidia juu ya hili, ombeni dua na wala musibabaike, wala musibabaike. Na napenda niwaambie ya kwamba tumejaribu njia zote, nimezungumza nao lugha yote, nimewanyenyekea, wameshindwa kunielewa. Na hata hapo hapo kulikuwa na mmoja ni Muislamu, nikamfahamisha, nikamweleza, akamweleza yule mkubwa hapa, lakini hatukuweza kupata msaada wote. Kwa hivyo ombi langu ni ikiwa mtu yuko na njia ambayo kwamba aweza kunikomboa ili hawa mandugu zetu binadamu wenzetu Waislamu ambao wana hamu wazongoja hivyo wanipigia simu, vipi umefika wapi? Wana hamu wapate tende. Kuanzia tarehe 1 kuna baadhi yao hawajawahi kutia tende katika mdomo wao. Kuanzia tarehe 1 ya mwezi Ramadhani hawajawahi kufungua na tende. Kwa hivyo nitafurahi iwapo tutapata kuruhusika hapa, twende tukapeleke amana kama hii. Kesho nielekee katika maeneo ya Likoni na maeneo mengineo. Hivyo barakallahu fikum, na naendelea tena kuambia marafiki zangu, dua tu, musibabaike. Mitihani tumeumbiwa sisi wanadamu, wala mitihani haikuumbiwa mawe wala majabali, tumeumbiwa sisi. Mwenyezi Mungu ajalie mvua hii inayoshuka hapa iwe ni mvua ya kheri, ni mvua yenye kuleta matunda, ni mvua yenye kuleta baraka. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko Kijipa Police Station, tuko Kijipwa au Kijipa, sijui Kijipwa Police Station.
Jamaa piga simu ule alikwambia katika namba sijui
Nani? Okay, sawa, nipiga simu.
nipigia ya tatu sasa.
Sawa.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.